Tathmini yako kuhusiana na mchezo kwa namna ambavyo game ilivyokuwa dakika 90.
Mchezo haukuwa mbaya sana, mchezo ulikuwa mzuri. Lakini kama ambavyo nimesema mwanzoni kabisa kwamba nadhani approach ya game mwanzoni hatukuanza vizuri. That's why wakapata matokeo ya mapema kabisa, kwa hiyo wakawa wametu destroy. Unajua timu kubwa ikishakutangulia magoli ya mwanzoni, na sisi ni timu ya daraja la kati, naamini natakiwa wachezaji ambao wako machua sana. Kwa hiyo unaangalia kwenye timu yetu, of course wachezaji machua tupo wachache, kwa hiyo ku maintain level ya Young Africans kwa kipindi cha kwanza hususan mwanzoni ilikuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio ugumu ambao ulikuwa katika mchezo huu.
Umesema kwamba wachezaji ambao matured mpo wachache katika kikosi chenu, lakini katika sajili ambazo zimefanyika mnao senior player si zaidi ya watatu, kwa maana ni wengi.
Sasa wewe umeona leo hapa senior player ambao wametambulishwa umewaona kwa asilimia kubwa.
Mmewamisi leo?
Of course, kwa sababu tulitaka experience yao katika mechi kama hizi. Unaona? Kwa hiyo kuwakosa kiukweli imekuwa of course naweza nikasema kama pengo. Japo sitaki kuzungumza sana kwa sababu ni mambo ya uongozi na mambo ya technical bench. Lakini hususan tuliwamisi kwa sababu tulitegemea sana experience yao kuja kusaidia kwenye mechi kama hizi. Nadhani umeona tumetangulia magoli ya mwanzo. Kwa hiyo tulihitaji umakini wao, kama wangekuwepo basi nadhani tungeweza kufanya chochote, kama ambavyo tumekuja kurudi kipindi cha pili game ikawa iko 50-50, japokuwa wakawa wanatushambulia lakini sisi tulikuwa tunafika kwao. Kwa hiyo tungekuwa na wachezaji wengi matured na mimi kungekuwa kuna kitu ambacho kingeongezeka zaidi.
Lakini pia umezungumzia namna approach ya mwalimu kuelekea huu mchezo. Mwanzoni mlikosea wapi, kitendo ambacho mwishoni tuliona ulirudi nyuma, lakini pia kuna nafasi nyingi sana uliweza kuzuia hatari?
Kama ambavyo nimesema approach ya game, nadhani kuna sitaki sana kuyaongelea mambo ya technical bench mpe. Lakini kiukubwa sana sitaki sana kuyaongelea, lakini kuna watu ambao sio kwa upande wetu tuwategemea na leo hawakuwepo. Hicho ndio kitu kikubwa, ndio maana nimesema approach ya game ambayo mwalimu ali approach na kilichokuja kutokea imekuwa vitu viwili tofauti.
Kwenye mpango kazi, labda kuja katika mchezo huu alikuwepo kabisa mpaka kufikia siku ya mechi?
Of course kuna watu wamekosa vibali vya kucheza, nadhani kadi zao hazijatoka, vitu kama hivyo vimetukosesha namna ambavyo mwalimu alikuwa ameapproach kutokana na hao wachezaji. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana tumelaki hiyo.
Ndio, ulianza kama eneo la namba 6 ambalo ndio eneo ambalo umezoea kucheza. Tukaona baadaye ukarudi kama sentafu na umeweza kuituliza timu. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuweza kucheza kwa namna ambavyo tumeona vile umeisaidia timu, mashambulizi kadhaa umeweza kuyazuia?
Kikubwa kama ambavyo nimesema kwamba ulikuwa ni mchezo ambao of course unahitaji utulivu, unahitaji wachezaji ambao wako machua sana, hususan kuanzia kwenye sehemu ya ulinzi. Kama ambavyo uliona kwamba tuna wachezaji ambao ni experience kwenye eneo la ulinzi, lakini leo kama ambavyo nimesema hawakuwepo. Kwa hiyo waliokuwa wameanza sio wachezaji ambao ni machua sana. Of course ni wachezaji wazuri lakini bado sio machua. That's why ukaona tukawa tumekosa confidence ya kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma kwenda mbele. That's why ukaona tukawa tumepata ugumu kwa kiasi kikubwa sana kusogea mbele. Kwa hiyo naamini mwalimu aliliona hilo akaona kwamba lazima tumpate mtu ambaye experience ambaye anaweza akatuliza mashambulizi na tukipata mpira basi tuweze kucheza. So ukaona nimerudi nyuma na kama ambavyo umeona, sijui kama nimecheza vizuri au la, lakini kwamba kwa uwezo ambao nimeuonyesha na mwalimu ambao alikuwa ameniamini, basi naamini kuna kitu ambacho yeye alikiona na kaona kwamba naweza nikakisaidia.
Umecheza vizuri. Kwa upande wa mpinzani wako opponent, nani ambaye unaweza kumpa kama man of the match kwa namna ambavyo amecheza? Wewe ulikuwa ndani ya uwanja, unaona huyu leo alikuwa na form bora sana.
Kama ambavyo amemchagua of course Dube, kama ambavyo hiyo amepewa, lakini ni wengi hao wamecheza vizuri kwenye eneo la midfield, walikuwa wanapishana kina Pacome, kina Azizi, kina Aucho, kina Muda. Of course walikuwa wanapishana vizuri. Kwa hiyo waliomchagua ni sahihi kwenye upande kwa sababu wao na vigezo vyao kwa asilimia kubwa, lakini of course wao wamecheza vizuri sana hususan katika eneo la midfield. Walikuwa wengi, walituataki kwa asilimia kubwa, walitu force. That's why tukawa tumekosa kujiamini kipindi cha kwanza. So ukaona kwamba tukawa tumekosa confidence ya kwenda mbele.
Shukrani sana captain.
Shukrani.
Mauya, tupe tathmini yako kuhusiana na mchezo kwa namna ambavyo game ilivyokuwa dakika 90.
Mchezo haukuwa mbaya sana, mchezo ulikuwa mzuri. Lakini kama ambavyo nimesema mwanzoni kabisa kwamba nadhani approach ya game mwanzoni hatukuanza vizuri. That's why wakapata matokeo ya mapema kabisa, kwa hiyo wakawa wametu destroy. Unajua timu kubwa ikishakutangulia magoli ya mwanzoni, na sisi ni timu ya daraja la kati, naamini natakiwa wachezaji ambao wako machua sana. Kwa hiyo unaangalia kwenye timu yetu, of course wachezaji machua tupo wachache, kwa hiyo ku maintain level ya Young Africans kwa kipindi cha kwanza hususan mwanzoni ilikuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio ugumu ambao ulikuwa katika mchezo huu.
Sema kwamba wachezaji ambao matured mpo wachache katika kikosi chenu, lakini katika sajili ambazo zimefanyika mnao senior player si zaidi ya watatu, kwa maana ni wengi.
Sasa wewe umeona leo hapa senior player ambao wametambulishwa, umewaona kwa asilimia kubwa.
Mmewamisi leo?
Of course, kwa sababu tulitaka experience yao katika mechi kama hizi. Unaona? Kwa hiyo kuwakosa kiukweli imekuwa of course naweza nikasema kama pengo. Japo wao sitaki wazungumza sana kwa sababu ni mambo ya uongozi na mambo ya technical bench. Lakini hususan tuliwamisi kwa sababu tulitegemea sana experience yao kuja kusaidia kwenye mechi kama hizi. Nadhani umeona tumetangulia magoli ya mwanzo. Kwa hiyo tulihitaji umakini wao, kama wangekuwepo basi nadhani tungeweza kufanya chochote kama ambavyo tumekuja kurudi kipindi cha pili, game ikawa iko 50-50, japokuwa wakawa wanatushambulia lakini sisi tulikuwa tunafika kwao. Kwa hiyo tungekuwa na wachezaji wengi matured na maana kungekuwa kuna kitu ambacho kingeongezeka zaidi.
Lakini pia umezungumzia namna approach ya mwalimu kuelekea huu mchezo. Mwanzoni mlikosea wapi, kitendo ambacho mwishoni tuliona ulirudi nyuma, lakini pia kuna nafasi nyingi sana uliweza kuzuia hatari?
Kama ambavyo nimesema approach ya game, nadhani kuna sitaki sana kuyaongelea mambo ya technical bench mzee. Lakini kiukubwa sana sitaki sana kuyaongelea, lakini kuna watu ambao sio kwa upande wetu tuwategemea na leo hawakuwepo. Hicho ndio kitu kikubwa, ndio maana nimesema approach ya game ambayo mwalimu ali approach na kilichokuja kutokea imekuwa vitu viwili tofauti.
Kwenye mpango kazi, labda kuja katika mchezo huu alikuwepo kabisa mpaka kufikia siku ya mechi?
Of course kuna watu wamekosa vibali vya kucheza, nadhani kadi zao hazijatoka, vitu kama hivyo vimetukosesha namna ambavyo mwalimu alikuwa ameapproach kutokana na hao wachezaji. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana tumelaki hiyo.
Ndio, ulianza kama eneo la namba 6 ambalo ndio eneo ambalo umezoea kucheza. Tukaona baadaye ukarudi kama center na umeweza kuituliza timu. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuweza kucheza kwa namna ambavyo tumeona vile umeisaidia timu, mashambulizi kadhaa umeweza kuyazuia?
Kikubwa kama ambavyo nimesema kwamba ulikuwa ni mchezo ambao of course unahitaji utulivu, unahitaji wachezaji ambao wako machua sana, hususan kuanzia kwenye sehemu ya ulinzi. Kama ambavyo uliona kwamba tuna wachezaji ambao ni experience kwenye eneo la ulinzi, lakini leo kama ambavyo nimesema hawakuwepo. Kwa hiyo waliokuwa wameanza sio wachezaji ambao ni machua sana. Of course ni wachezaji wazuri lakini bado sio machua. That's why ukaona tukawa tumekosa confidence ya kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma kwenda mbele. That's why ukaona tukawa tumepata ugumu kwa kiasi kikubwa sana kusogea mbele. Kwa hiyo naamini mwalimu aliliona hilo akaona kwamba lazima tumpate mtu ambaye experience ambaye anaweza akatuliza mashambulizi na tukipata mpira basi tuweze kucheza. So ukaona nimerudi nyuma na kama ambavyo umeona, sijui kama nimecheza vizuri au la, lakini kwamba kwa uwezo ambao nimeuonyesha na mwalimu ambao alikuwa ameniamini, basi naamini kuna kitu ambacho yeye alikiona na kaona kwamba naweza nikakisaidia.
Umecheza vizuri. Kwa upande wa mpinzani wako opponent, nani ambaye unaweza kumpa kama man of the match kwa namna ambavyo amecheza? Wewe ulikuwa ndani ya uwanja, unaona huyu leo alikuwa na form bora sana.
Kama ambavyo amemchagua of course Dube, kama ambavyo hiyo amepewa, lakini ni wengi hao wamecheza vizuri kwenye eneo la midfield, walikuwa wanapishana kina Pacome, kina Azizi, kina Aucho, kina Muda. Of course walikuwa wanapishana vizuri. Kwa hiyo waliomchagua ni sahihi kwenye upande kwa sababu wao na vigezo vyao kwa asilimia kubwa, lakini of course wao wamecheza vizuri sana hususan katika eneo la midfield, walikuwa wengi, walituataki kwa asilimia kubwa, walitu force. That's why tukawa tumekosa kujiamini kipindi cha kwanza. So ukaona kwamba tukawa tumekosa confidence ya kwenda mbele.
Shukrani sana captain.
Shukrani.